Tunaendelea Mheshimiwa na Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Swali la Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima.
Mbunge wa Singida Mjini anauliza serikali ina mpango gani wa kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa bidhaa ya kimataifa ili kuendeleza na kukuza utamaduni wetu duniani. Swali limeelekezwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, na Naibu Waziri Pauline Gekul anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kumfahamisha Mheshimiwa Musa Ramadhani Sima, mbunge wa Singida Mjini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeanzisha mipango kadhaa ya kimkakati ya kukifanya Kiswahili kuwa bidhaa ya kimataifa. Tayari kanzidata ya wataalamu wa Kiswahili imeanzishwa na wataalamu 1318 wamesajiliwa. Pamoja na hayo, serikali imenunua vifaa vya kisasa vya mafunzo ya ukalimani kwa vitendo na matumizi ya TEHAMA katika ukuzaji wa Kiswahili ambayo yametumia zaidi ya milioni 181.8. Mheshimiwa Spika, tayari tunao mpango wa kufundisha Kiswahili kwa wageni kupitia balozi zetu nje ya nchi. Vilevile serikali imeboresha na kuimarisha mafunzo ya stadi za kufundisha Kiswahili kwa wageni pamoja na kutoa machapisho ya Kiswahili rahisi kwa wataalamu wetu, na pia kwa lengo la kusaidia nchi zinazoonyesha nia ya kuingiza Kiswahili katika mitaala yao ya elimu, mfano Afrika Kusini, Namibia, Rwanda na Uganda. Mheshimiwa Spika, afua ya yote, mwaka 2019 wakati wa mkutano wa 39 wakuu wa viongozi wa serikali ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, serikali ilifanikiwa kukifanya Kiswahili kuwa moja ya lugha nne rasmi zinazotumiwa wakati wa vikao na mikutano ya nchi hizo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Sima, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana naibu waziri kwa majibu mazuri. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa nchi nyingi sasa kama alivyoeleza zimeamua kwa dhati kuwa na mtaala wa Kiswahili, na ukizingatia pia tunao vijana wengi wabobezi kwenye eneo hili la Kiswahili, serikali inaweka mkakati gani kuhakikisha vijana hawa wanapata ajira kwenye maeneo hayo ili tusije kuzidiwa na nchi zingine za jirani? Lakini swali la pili, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la misamiati ambayo inatokana na matukio mbalimbali, na misamiati hii inaweza kuathiri lugha yetu ya Kiswahili. Serikali ina mkakati gani wa kukabiliana na ongezeko la misamiati hii? Asante sana.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul, Naibu Waziri, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Michezo na Sanaa, naomba nijibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sima, mbunge wa Singida Mjini, kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa mbunge amehitaji kufahamu serikali inajipanga vipi kuwasaidia vijana wetu wapate ajira kupitia lugha hii ya Kiswahili. Mheshimiwa Spika, katika majibu yangu ya awali nilieleza kwamba serikali ilishaanza mazungumzo na balozi zetu kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kuhakikisha kwamba hawa wataalamu ambao wamezamishwa, wameeleweshwa lugha ya Kiswahili na namna gani wafundishe wageni waweze kushirikiana katika balozi zetu na madawati hayo yaanzishwe. Kwa hiyo nimtoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali kupitia BAKITA tunalifahamu jambo hili, na nimesema kwamba tuna wataalamu zaidi ya 1318 ambao wako tayari na tumekuwa tukiwasaidia na wamekuwa wakiwasiliana na BAKITA kwa karibu waweze kupata ajira hizo. Mheshimiwa Spika, swali la pili, Mheshimiwa mbunge alitaka kufahamu ni kwa kiasi gani serikali inaangalia misamiati inapokuwa imezalishwa, ni kwa kiasi gani tunafuatilia kama kuna mabadiliko ya mazingira. Mheshimiwa mbunge, ni kuhakikishia kwamba serikali kupitia BAKITA tumekuwa makini sana panapotokea mabadiliko yoyote ya kimazingira, ya kieneo au mazingira ya matukio yoyote, BAKITA wamekuwa wakitafuta misamiati mbalimbali na kuhakikisha kwamba tunasanifisha misamiati hiyo, lakini pia tunachapisha. Mfano, Mheshimiwa Spika, hivi karibuni nchi yetu imekumbwa na ugonjwa wa COVID, lakini BAKITA tumejizatiti na tumeshasanifisha COVID-19 inaitwaje kwa Kiswahili, ambayo inaitwa Uviko 19. Nitoe rai kwa Watanzania kwa sababu tunapenda lugha yetu, Tuhakikishe tunatumia lugha hii ya Kiswahili badala ya kusema COVID-19 tunaweza tukasema uviko 19. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.